Wanahabari kwenye kaunti ya Turkana wazuiliwa kuingia hospitali ya rufaa kubaini hali ya maandalizi ya hospitali hiyo dhidi ya korona, huku serikali ikijizatiti kuweka mikakati ya kuzuia maambukizi ya virusi na pia kuhamasisha umma kinachojiri kupitia vyombo vya habari. Serikali ya kaunti ya Turkana kupitia idara ya afya ilizua kihoja ya kuwazuia wanahabari kuzuru hospitali ya rufaa ya Lodwar walipokuwa wakitaka kubaini hali ya hospitali hiyo, jambo ambalo liliwakera umma na kujitokeza kukashifu hatua hiyo.
Wale wasee wenye wako responsible na hii maneno ya the committee that was formed, tafadhalini allow the media ingie ndani, let Turkana people know ya kwamba their county government iko well prepared for this. Hakuna haja tufichane.
Wakati huo, wanaharakati walitaka serikali ya Nanok kueleza umma kuhusu fedha zilizotengwa kupambana na jangwa la COVID-19 badala ya kuwadanganya wananchi na kuwadhulumu.
This is in reference to the governor's speech that was released on 25th of March this year. And some of these items that were being told that is contained in the report are not in place. Then this tells us where did the money go? And if these things were procured, why is it that the media have been denied to access these places to ensure these equipment are in place?
Aidha, Emily ametishia kustaki serikali ya Nanok kuonesha nia fiche ya ubadhirifu wa fedha ya umma.
We want also to inform the CEC for Health that she is holding a public position, and if she is also contradicting Chapter 6 of the Kenya Constitution, then she has no mandate to work in this office because it's a public office. She is supposed to be in office to serve all Kenyans and give public information as required.
Nikiripotia runinga ya K24 kutoka kaunti ya Turkana, ni mimi Trainer Tumo.